Hatimaye mrembo Posh Queen amefunguka kwa mara ya kwanza kilichosababisha wawili hao kati yake yeye na Harmonize kutofautiana, kwa maana ya kwamba kugombana. Mtazamo huo au maneno hayo yalitolewa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akizungumzia la kwake kuhusiana na hawa wawili kutokuwa pamoja baada ya kuishi kwenye mahusiano ndani ya miezi kadhaa. Karibu sana, mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu na kujifunza kitu kipya kila siku kupitia hapa Kajenjere TV. Lakini burudani ni nyingi sana na unaendelea kuzifuatilia hapa. Asante kwa ambao umeendelea kusalia hapa. Bwana, kupitia mitandao ya kijamii wiki moja nyuma tangu pale ambapo lilifanyika tamasha la siku ya mwananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo, kesho yake alitokea maneno mengi sana, huku ikizungumzwa kwamba Harmonize pamoja na mpenzi wake Posh Queen wameachana, hawa hawako pamoja tena, baada ya vitu vingi sana, wengine wakizungumzia kwamba alikuwa akiimbia wanawake wa Yanga akiwasifia, hiyo ndio ikiwa ni sababu. Wengine wakisema ya kwamba walikutana kwenye after party ambayo aliandaa Marioo, akaenda huko akaenjoy, ikatokea huku na huku, mmoja akamiminia kinywaji Posh Queen, ugomvi ukaanzia hapo. Lakini siku mbili nyuma Harmonize kupitia peji yake ya Instagram alikuwa akishadadia na kuendelea kuomba msamaha kwa Posh Queen, akifafanua ya kwamba bado anatamani kuendelea kuwa naye na aliyotokea si ndwele tugange ajayo, anasema hivyo Waswahili. Hivyo Harmonize alikuwa akiomba msamaha. Sasa kwa mara ya kwanza Posh Queen amefunguka kupitia Clouds Media, Clouds FM pale, akielezea namna gani ambavyo ilikuwa, kitu gani ambacho kilitokea, na anasema kwamba huu ni ugomvi wake wa kwanza mkubwa tangu amekuwa na Harmonize kwenye mahusiano. Haikuwahi kutokea ugomvi wowote tangu ameingia kwenye mahusiano. Huu ndio ugomvi wa kwanza. Kipi ambacho anakifafanua hapo? Sauti yake hii hapo naisikia jinsi ambavyo amefunguka na kufafanua kitu gani ambacho kiliendelea au kitu gani ambacho kilitokea. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe, comment yako ni muhimu sana. Andika hapo wewe unafikiri kwa hichi ambacho kimetokea na namna gani na vipi, kipi ambacho kitaendelea baadaye. Asante. Hii ni Kajenjere TV, sikiliza sauti ya Posh Queen.
Sijui Harmonize kamsifia mwanamke uwanjani, sijui wanawake wa Yanga wazuri, Posh amekasirika, vitu viwili hivyo.
Yaani mimi naweza Harmonize akasifia wanawake wa Yanga. Mtu ambaye anaimba kila siku, anafanya videos, yuko na wanawake, jamani mimi nitakasirika. And in general amesema wanawake wa Yanga, jamani. You can't. Yule ni msanii.
Haukukasirika kwenye hilo?
Why, hapana.
Na hilo la wewe kumiminiwa champagne na mwanamume, mlikuwa sijui wapi kwenye after party huko ya Yanga.
That's not true. So kweli. Tulikuwepo sehemu tulienda, of course, baada ya after party, no, after ile nini match, tukaenda after party, we went somewhere. Kwa hiyo lakini tuliondoka haraka. I think watu hawakuelewa what happened.
Ila mligombana huko sasa?
No, hatukugombana hapo. Later on, kwa sababu hiyo siku mbona tulienda vizuri. So kwa sababu hicho kitu kimetokea baada ya kutoka labda kesho yake somewhere.
Ndio mkagombana. Mligombania nini?
Mambo tu ya kimahusiano.
Sio tu Sijui Harmonize kamsifia mwanamke uwanjani, sijui wanawake wa Yanga wazuri, Posh amekasirika, vitu viwili hivyo.
Tuko na Posh.
Yaani mimi naweza Harmonize akasifia wanawake wa Yanga. Mtu ambaye anaimba kila siku, anafanya videos, yuko na wanawake, jamani mimi nitakasirika. And in general amesema wanawake wa Yanga, jamani. You can't. Yule ni msanii.
Haukukasirika kwenye hilo?
Why, hapana.
Na hilo la wewe kumiminiwa champagne na mwanamume, mlikuwa sijui wapi kwenye after party huko ya Yanga.
That's not true. So kweli. Tulikuwepo sehemu tulienda, of course, baada ya after party, no, after ile nini match, tukaenda after party, we went somewhere. Kwa hiyo lakini tuliondoka haraka. I think watu hawakuelewa what happened.
Ila mligombana huko sasa?
No, hatukugombana hapo. Later on, kwa sababu hiyo siku mbona tulienda vizuri. So kwa sababu hicho kitu kimetokea baada ya kutoka labda kesho yake somewhere.
Ndio mkagombana. Mligombania nini?
Mambo tu ya kimahusiano.
Sio tu Sijui Harmonize kamsifia mwanamke uwanjani, sijui wanawake wa Yanga wazuri, Posh amekasirika, vitu viwili hivyo.
Tuko na Posh.
Yaani mimi naweza Harmonize akasifia wanawake wa Yanga. Mtu ambaye anaimba kila siku, anafanya videos, yuko na wanawake, jamani mimi nitakasirika. And in general amesema wanawake wa Yanga, jamani. You can't. Yule ni msanii.
Haukukasirika kwenye hilo?
Why, hapana.
Na hilo la wewe kumiminiwa champagne na mwanamume, mlikuwa sijui wapi kwenye after party huko ya Yanga.
That's not true. So kweli. Tulikuwepo sehemu tulienda, of course, baada ya after party, no, after ile nini match, tukaenda after party, we went somewhere. Kwa hiyo lakini tuliondoka haraka. I think watu hawakuelewa what happened.
Ila mligombana huko sasa?
No, hatukugombana hapo. Later on, kwa sababu hiyo siku mbona tulienda vizuri. So kwa sababu hicho kitu kimetokea baada ya kutoka labda kesho yake somewhere.
Ndio mkagombana. Mligombania nini?
Mambo tu ya kimahusiano.
Sio
Tuko na Poshi.